Lakini nini ambacho pengine mmejifunza katika michuano mikubwa ya kimataifa japokuwa hamjafuzu kuendelea mbele?
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho tumekipata kule nchini Morocco. Haikuwa matarajio yetu kwa sababu tulikuwa tumejiandaa kufuzu na tulikuwa tuna kiu kubwa ya kufuzu, lakini bahati mbaya matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu. Kila mmoja ameona mchezo ulivyokuwa, kila mmoja ameona ambavyo tumepambana. Ni matokeo ya mpira ndio ambayo yameamua Simba siende nusu finali, lakini tulikuwa na quality ya kwenda nusu finali, tulikuwa na huo ubora wa kucheza dhidi ya nusu finali. Tumecheza na bingwa mtetezi, tumecheza na bingwa ambaye ni Wydad Casablanca, lakini kila mmoja ameona ni kwa namna gani tuliweza kumdhibiti na tuliweza kuwa bora. Ni basi tu mikwaju ya penati ndio imeamua matokeo. Sisi kama Simba hatuna cha kujilaumu sana, lakini tuna cha kujifunza. Kama tungetolewa hatua ya makundi, pengine tungekaa kulaumiana na kutafuta mchawi, lakini kutolewa hatua ya robo finali kama Simba tunajivunia kidogo, lakini kubwa kabisa tunachukua kama somo kuangalia ni wapi tuboreshe zaidi ili tuweze kwenda hatua inayofuata.
Ahmed, mmeenda mwaka huu, mmeenda kwenye uwanja wa Mohamed wa tano mara mbili. Mmecheza na Raja pale na mkacheza na Wydad pale. Na ni miongoni mwa mashabiki ambao wanafujo kweli kweli, wanashangilia mwanzo mwisho. Mmejifunza nini kwa ambao umepata nafasi ya kuona kwenye uwanja?
Ya, walishangilia kama kawaida yao, lakini kuna muda walinyamaza wakatulia kama wanaomboleza, wakawa kama wako msibani, kwa sababu ilifika muda wao wenyewe vile vile wakawa hawana matumaini tena na mchezo, wakawa hawana matumaini tena ya kufuzu. Tulikuwa bora sana hasa dakika za mwishoni, kwa hiyo hata kushangilia, kuimba hawakuweza kufanya tena. Kitu pekee ambacho waliweza kufanya ni kuwasha mwanga wa tochi tu kwa ajili ya kuwadisturb wachezaji wetu, lakini hakuna jingine ambalo waliweza kufanya hapo. Waliugeuza uwanja Mohamed wa tano kuwa msikiti, wakatumia muda mwingi kuomba na kusali, hawakuweza tena kushangilia. Ni kwa sababu ya pumzi ya moto ambayo tulikuwa nayo. Simba tunaamini ya kwamba kama sio mpira wa miguu kuwa na matokeo katili, hii leo tungekuwa nusu finali. Tulikuwa na quality ya kwenda nusu finali.
Ahmed, baada ya mchezo kutamatika na isivyo bahati hamjakwenda hatua ya nusu, nini mmezungumza na wachezaji kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kuhakikisha mnarudisha ile morali yao na akili zinakaa sawa kwa ajili ya michuano ambayo
Kwanza tumewapongeza, wamepambana sana wachezaji wetu. Tuliwaambia mechi hii pamoja na ufundi wote wa mwalimu, lakini kinachokwenda kuamua matokeo ni ari ya kupambana. Alipo mchezaji wa Wydad na mpira, lazima mchezaji wa Simba afike hapa kwa ajili ya kwenda kupress, na wakafanya hivyo. Walikimbia kwa dakika 90, Wydad hawakupata nafasi ya kufanya ya kucheza. Kwa hiyo tumewapongeza nyota wetu, tumewambia kwamba pamoja na kuondolewa na hatujatimiza malengo, lakini kama Simba tunalo jambo kubwa la kujivunia, na kwa tunawaambia kwamba wasijisikie wanyonge kwa kushindwa kuipeleka Simba nusu finali. Tukawaambia kwamba Mamelodi Sundowns amefuzu kwenda hatua nusu finali msimu huu, lakini kabla hapo amecheza robo finali 4 na zote ametolewa ikiwemo nyumbani kwao. Kwa hiyo ni jambo la kawaida timu kuishia kwenye hatua kama hii. Muhimu ni kutengeneza timu tena imara kutoka hapa kwenye robo finali kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo sisi tunawatambua wao kama mashujaa wetu. Tumewaambia wasijisikie unyonge, wajisikie fahari kubwa hapa ambako wamefika, na jukumu letu kama uongozi ni kuongeza chachu kwao ili wafanye vizuri mashindano yanayokuja.
mmefunika ngo ya kimataifa? Sasa mnarudi nyumbani, ligi kuu Tanzania bara iko mbele yenu na mko pia kwenye hatua ya robo finali kunako kombe la Azam Sports. Nini malengo?
Ya, tunarejea sasa kwenye michuano ya ndani, na focus yetu ni kuona kwamba katika michezo minne ambayo imesalia ya ligi kuu ya NBC tunashinda michezo yote, na katika kombe la shirikisho la Azam Sports vile vile tunashinda dhidi ya Azam na hatimaye kwenda finali. Bado nafasi ni kubwa na sisi tunaamini tunaweza tukafanya vizuri katika mechi ambazo zimesalia.
Ahmed, saa 3 zimesalia kabla mtani kushika dimbani. Una nini cha kumwambia? Mtakie kila la heri labda kama Mtanzania.
Tuache wacheze.
Ametuzungumzia mchezo wa Azam FC ambao bila shaka ndio kituo kinachofuata.
Itakuwa mapema sana, tuache kwanza tulize akili. Najua lilotokea kule Morocco ni jambo zito, ni jambo kubwa. Kwa hiyo tuache kwanza tupunge hewa ya Dar es Salaam. Tazungumzia mchezo ni tarehe 6 na leo ni tarehe ngapi? Tarehe 30. Kwa hiyo bado muda wa kuzungumzia yajayo upo mwingi.
Shukrani.
Asante.
Tumepumzika.
Wana Simba, wana Simba. Ndugu zanguni, kwanza asanteni sana kwa kuja kutupokea kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata. Hatukutegemea kama mngekuwa na moyo huo wa kuacha shughuli zenu na kuja kutupokea. Kusema ukweli, imetutia moyo sana, na kubwa kabisa imewatia moyo wachezaji wetu. Wao ndio wameumia zaidi, kwa sababu kazi waliopanga kuifanya haijakamilika, na binadamu asipotimiza kazi yake lazima asikie uchungu mkubwa kwenye moyo wake. Kwa hiyo walikuwa na majonzi tangu juzi, na wengine wamelia na wengine wamekosa raha mpaka hii leo, kwa sababu malengo yao wao binafsi kama wachezaji hayajatimia. Walitaka sana kwenda nusu fainali, walitaka kuandika historia mpya ya maisha yao na historia mpya ndani ya klabu yao, lakini mpira wa miguu umeamua tuishie robo fainali. Kuja kwenu hapa hii leo kuna maana kubwa sana kwao, kumewafariji pakubwa, na wamejiona ya kwamba si wakosaji, bali walifanya kila lililo ndani ya uwezo wao, lakini matokeo yameamua vinginevyo. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuja. Kwa niaba yao imewapa nguvu ya kuona ya kwamba ninyi si tu mashabiki matokeo, hata mambo yakienda vibaya mko tayari kusimama nao, mko tayari kuwaunga mkono, na mko tayari kwa hali zozote, ili mradi ni jambo la Simba. Kwa hiyo asanteni sana kwa hilo na mjipongeze, na asante hizi ni kwa niaba ya wachezaji wote. Nyote mmeona mchezo wetu wa juzi Ijumaa, tulifanya kila kitu, wachezaji walifanya kila kitu, walipambana kwa nguvu kubwa kweli kweli, walikimbia, walicheza, walijituma kuhakikisha kwamba wanaipatia Simba ushindi. Historia tunaoifahamu ya Wydad juzi haikuonekana uwanjani kwao. Ilifika muda wakaugeuza uwanja kama msikiti, wakatulia na kufanya maombi. Kelele zao ambazo huwa wana kelele na tunaaminishwa kwamba ni mashabiki wehu, lakini juzi tuliona kwamba kumbe wanastaarabu na wana uwezo tu wa kutulia vizuri kama pumzi ya moto ikiwa inaingia. Sisi kama Simba tumefanikiwa pakubwa sana.
Yanaonekana. Wapo watu wanaobeza ya kwamba Simba haitakiwi kujivunia kucheza robo finali. Hao watu ni wapuuzi tu. Tanzania hii mwenye haki na mwenye uchungu wa kuzungumzia robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika ni Simba pekee. Sisi ndio tunajua ugumu wake, sisi ndio tunajua uchungu wake, na sisi ndio tunajua umuhimu wake. Robo finali, ndugu zangu, ni hatua kubwa, ni hatua ngumu kweli kweli. Ni timu 8 tu Afrika ndio zinashiriki hatua hiyo, nje ya timu zaidi ya 250. Leo hii kila mtu anaisifia Mamelodi, wanacheza vizuri, wanacheza vizuri, lakini Mamelodi hawa wamecheza robo finali 4 mfululizo, zote walikuwa wanatolewa. Mwaka huu ndio wametoboa kwenda hatua ya nusu finali. Simba tuna robo finali 3 pekee, alafu kuna mjinga mmoja anasema hawastahili sifa kwa sababu wameshacheza sana robo finali.
Wamefeli, wamefeli.
Sisi tuliocheza robo finali 3 na aliyecheza robo finali 4, huu ni robo finali yake ya 5, ndo amefaulu kwenda nusu finali, na amecheza nyingi.
Aliyecheza tano.
Kwa hiyo nawaeleza hili ndugu zangu wana Simba, ili msiingie kwenye mkumbo ya watu wasiotakia mema, ya watu wanaotueleza masuala ya uongo kwamba hapa tulikofika hatustahili kujivunia. Tangu mwaka 2018 ni timu 5 tu barani Afrika ndio zimekuwa na uwezo wa kuingia robo finali back to back. Nyingine zinaingia na kutoka na zinapotea kabisa. Katika hizo timu 5, Simba ni mojawapo. Tunaweza kujilaumu ya kwamba timu yetu haisongi mbele, tuna haki hiyo ya kujilaumu, lakini tuna sababu kubwa ya kujivunia kuwa na consistency, kuwa na uhakika wa kile ambacho tunakifanya.
Ya.
Tafsiri yake ni kwamba Simba hairudi nyuma. Hatuendi mbele kwa kasi, lakini haturudi nyuma. Na hakuna kazi kubwa katika maisha kama kubakia na status yako ile ile. Kwa miaka 5 Simba tumemaintain status yetu. Sio kazi ndogo hata kidogo, wana Simba, tunastahili kujipongeza. Lakini yoyote yale, hatupaswi kuvimba kichwa. Ni lazima tufanye juhudi za kutoka hapa tulipo. Na huo ndio ukweli ambao tunapaswa kuelezana kama wana Simba, kama familia ya Simba, kama nguvu moja ya Simba. Tunapaswa kufanya kila linalowezekana kutoka hapa ambako tumekuwa tukiishia kwa mwaka wa 5 sasa. Tufanye usajili uliokuwa bora, tutafute wachezaji watakaoweza kutusaidia kutoka hapa kwenda hatua inayofuata. Wachezaji tuliokuwa nao hivi sasa, pasina shaka hata yoyote, wana uwezo wa kutufikisha robo finali. Hata ligi ya mabingwa ikianza hii leo hapa, tuna uhakika wa kucheza robo finali. Nini kinatakiwa ni kupata nyota wengine wapya wakuja kusaidiana na hawa wana robo finali kutupeleka nusu finali. Viongozi wetu wameliona hilo, viongozi wetu wamelijua hilo, na kwenye dirisha hili la usajili hicho tunakwenda kufanya. Msimu huu tulifanya usajili tukiamini ya kwamba utakuja kutusaidia kutupeleka huko ambako tunakusudia, lakini nyote mnafahamu usajili ni kamari. Unaweza kumtoa mtu kwao alikuwa mzuri, akija hapa mambo yanamkataa. Usajili mkubwa ambao tumeufanya msimu huu, asilimia kubwa haujaenda sawa na vile ambavyo Simba tulihitaji, na ndio maana tumeishia pale pale kwenye robo finali. Kwa hiyo viongozi wetu wameliona hilo, na wao wanaumizwa na kuishia kwenye hatua hii, na wao wanaumizwa na mgando huu ambao tuko nao, na sasa wanapambana kuona ya kwamba tunatafuta wachezaji waliokuwa bora zaidi waweze kutupeleka katika hatua ambayo wanasimba tunaihitaji. La mwisho, ndugu zangu wanasimba, ndugu zangu wana hamasa, ni washukuru sana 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 Kwanza tumepangwa na Wamalawi Nyasa Big Bullets, wakasema kwa Nyasa Big Bullets mnyama mwendo ameumaliza. Tukampiga nje ndani, Simba kaenda hatua ya kwanza. Kwa Primeiro de Agosto wakasema shughuli yake imeishia hapa, atakwenda kushiriki kombe la shirikisho. Tukampiga de Agosto nje ndani, mnyama akaenda hatua ya makundi. Kwenye hatua ya makundi wa kwanza akawekwa Raja, wa pili Horoya, Simba na Vipers tukawekwa kugombea nafasi ya 3 na 4. Lakini hadi makundi yanamalizika, Simba tuko hapo nafasi ya pili na tukaenda hatua ya robo finali. Baada ya kupangwa na Wydad, wakasema shughuli yake imeishia hapa mnyama, na anaondoka kwenye michuano kwa aibu. Mechi ya kwanza 1-0, wakasema ushindi mdogo, ushindi mwembamba. Kawaida ya Wydad, ukimgusa kwako anakugusa kwake.
Nakupiga sita.
Tumeenda nyumbani kwake, Wydad ndo anajua tulichofanya.
Kabisa kabisa.
Lakini katika nyakati zote hizo, wana hamasa, wana Simba tumekuwa pamoja hadi hii leo.